Mzee Masatu, mzee wa Simba. Bwana, hivi tuanzie wapi ili mradi uweze kupata moyo wa kuzungumza?
Namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia afya njema pamoja na maumivu, hakuna namna, mpira ndivyo ulivyo, lakini kikubwa tu ni wapongeze wachezaji wa Simba na uongozi wa Simba, hususan specialist kabisa kwa Halisi. Nampongeza binafsi kwamba anajua anachokifanya na anajua na Yanga wanahitaji nini. Huu ni ukweli, lazima tuuseme kwamba huu ni ukweli kwamba tumeingia kwenye mfumo, tumeweza kuadhibiwa.
Huu ni ukweli.
Lakini kuadhibiwa huku mimi naweza kusema kwa uzembe. Yanga kweli alikuwa bora. Lakini kikubwa kabisa ambacho mimi nakiomba, Mo tuachie timu yetu.
Nani?
Mo tuachie timu yetu. Sababu tatizo la Simba kufanya vibaya, tatizo la Simba kufanya vibaya liko kwa Mo. Kwa sababu Mo ametuchagulia watu ambao yeye ana maslahi nao, ambao wana maslahi na klabu ya Simba.
Mo anahusika vipi?
Sio, unanielewa? Haiwezekani tangu 68 mimi nafanya vizuri mpaka nije nifanye vibaya mwaka 2023 wakati tayari nina hela. Huko nyuma nilikuwa sina hela, nilikuwa nafanya vizuri. Yanga wanamfadhili, wanafanya vizuri. Na sisi tulifanya vizuri, tulikuwa na wafadhili. Huyu kama mwekezaji anasema ana hela, kawekeza Simba. Mbona tunazidi kudidimia, hatufanyi vizuri? Kwa sababu mmoja avuka kwenye rekodi za Simba bado. Simba imecheza nusu fainali klabu bingwa barani Afrika, hayupo. Simba imecheza klabu nani shirikisho fainali, hayupo. Unanielewa? Sasa nini alichotuletea sisi? Kutuzalilisha na watu wake? Atuachie sisi tujipange sisi wenyewe. Haiwezekani rafiki yangu wewe tajiri unakwenda kulogwa kwa kuku, unalogwa kulogwa kwa kuku wakati unaweza kuchinja hata ngamia 200, 300. Kwa nini? Hakuna kiongozi yoyote wa Simba mwenye uwezo walioko madarakani, mwenye uwezo wa kupambana na hali hayupo hata mmoja.
Chepela. Masatu ile.
Mimi nakueleza hivi, viongozi walioko madarakani hayupo hata mmoja mwenye uwezo wa kupambana na hali hayupo.
Maneno yanatoka moyoni ya ole.
Mechi ya kwanza usikasema tunakufa, 6 zinakuja au 7. Mimi niko hapa.
Mechi ya pili.
Mechi ya pili hakuna mtu akuweza kupambana na hali hayupo. Brother, huwezi kupeleka watu uwanjani wakalinda kwa shilingi 30,000 na mvua inanyesha, hawajui chakula cha kufanyaje. Sisi tunakufa nje ya uwanja. Na kama tunakufa nje ya uwanja, sisi tuli maintain tukiwa maskini. Tunakuwaje leo matajiri tunashindwa ku maintain?
Ongea maneno mazuri sana.
Mo tuachie timu yetu, akituachia Mo tutajipanga sisi wenyewe. Ni bora tutafute mdhamini, nani mfadhili, unaelewa? Bora tutafute mfadhili kama wenzetu walivyotafuta, wanafanya maisha, wanaishi maisha vizuri. Kuliko na mwekezaji. Mwekezaji ni upuuzi tu. Yeye anaangalia biashara zake zinaenda, katuletea watu ambao sio ambao yeye anaona nufaika nao, ndo katuletea sisi. Mo tuachie Simba yetu.
Kwa tatizo liko kwa Mo.
Sasa ndani ya nyumba kukiharibika analaumiwa nani? Yeye ndo mwenye timu. Simba kipindi tunafanya vizuri, hatuna hata 20,000, 30,000 tunachangishana. Leo kuna hela Simba ya kuchota inaingizwa na kilabu, inakuwaje sisi tunashindwa kutengeneza timu nzuri? Leo hii wana mpango wa kumfukuza mwalimu. Leo wana mpango wa kumfukuza mwalimu. Unanielewa? Kwa kumsingizia. Lakini wao nje ya uwanja wameshindwa kufanya. Huyu mpira Kiswahili. Leo nakwenda kumsingizia mwalimu, mwalimu kashindwa, aondoke. Robertino kwa mwalimu mechi moja tangu amekuja. Kuna shida gani? Tatizo liko kwa viongozi walioko sasa hivi hapa, hawana mapenzi na Simba. Na kama wana mapenzi na Simba ya kweli kama tulivyoona sisi, wajiuzuru. Simba wako zaidi ya milioni 2, si ndio? Tutatauana wengine, tutaongoza klabu ya Simba. Lakini ukitaka kujua wapo kwa ajili ya maslahi yao, watakuwepo na hutasikia chochote, watakuwa kimya mpaka jioni.
Nakumbuka tulio kupiga story. Nikakwambia mzee Masatu, Simba haichezi vizuri. Inashinda lakini mashabiki hawana furaha. Lakini Yanga boli linatembea vizuri. Ukanambia Yanga kwa mpira gani, ulikana sana siku hiyo.
Hilo nataka ulikataa kwa sababu gani? Timu zote duniani hazichezi mpira wa aina moja. Hivyo nataka kuniambia mpira wa Real Madrid na mpira wa Barcelona unafanana?
Kidogo
Mpira wa Inter Milan unafanana na wa PSG? Sasa mbona lazimisha kulazimisha kitu ambacho hakipo? Kila timu inakuwa na mfumo wake. Simba amesawazisha goli, si ndio? Kama mpira utembee ufikaje golini?
Blaza, tuzungumzie nje ya uwanja, tuzungumzie timu. Sisi viongozi hatuna wa kuweza kupambana kuhakikisha kwamba tunacheza mechi kubwa, hatuna. Tumekwenda kucheza timu na timu bora barani Afrika. Bora tumejipanga kule ambako hakuna maslahi, mbona tumecheza vizuri. Tumejipanga timu nyingine tumekwenda kucheza na Zambia, mbona tumecheza vizuri? Kwa sababu kuna maslahi hamna. Hapa ndani ya Yanga kuna yani ndani ya Yanga, ndani ya nchi hii kuna shida. Hali si anafanya anavyotaka yeye mwenyewe. Yaani hao viongozi wageuza kama chapati. Anavyotaka yeye atafanya. Uwezo kupambana hali si wala wana uwezo nayo ule. Kama kweli wana mapenzi ya Simba kama sisi tulivyoumia, wajiuzuru. Alafu waone wakina nao watakwenda kukaa pale kwenye kuongoza klabu ya Simba kama watayaona haya.
Tatizo kubwa haliko kwenye wachezaji wala
Alipo kwenye timu, alipo kwa mwalimu, kwenye uongozi, uongozi ndio wenye shida. Blaza, wewe unalogwaje tajiri kwa kuku? Wewe tajiri ukubali unasema ukilogwa kwa kuku wewe unataka tajiri. Unaweza kuchinja ngamia 200 300 ukaua hivi vitoto vikuku vile. Unasemaje? Simba imefanya vizuri kipindi haina hela, na imekuwa na rekodi kubwa. Yeye mwenye hela imekuja mo, mbona hana rekodi kubwa ya kuweza kuvuka? Ana nini moja kujivunia Simba? Anaweza akasema. Aseme sasa hadharani kwamba nini yangu nichukue Simba nikuta hivi nimevuka. Aseme kimoja tu. Tangu amekuja pale anasema yeye mwekezaji.
sio fainali misimu mitano
Hivi nusu finali na robo finali kubwa ipi?
nusu.
Sasa unazungumzia kitu ambacho hujafika. Darasa la 7 na form 4 naizungumzia pamoja kweli? Kwamba wewe kaza tofauti brother. Kwa sababu tunakoelekea itafikia hatua ukikutana na mtu wa Yanga unamkimbia, mtu wa Yanga atakuwa na rekodi nzuri zaidi kuliko ya Simba. Huwezi kuielezea Simba mtu wa Yanga asikilashi, Yanga atakilashi kwa vitendo kwa sababu tayari atakuwa na nini? Na rekodi ameshatengeneza status yake vizuri. Sio, umeelewa? Hili ni tatizo tuliokuwa nalo. Kama kweli viongozi wa Simba wana mapenzi ya Simba, wajiuzulu. Kwa sababu sio mali yao, ni mali ya wanachama.
Lakini Masatu, watu wanalalamikia timu, baadhi ya wachezaji wamechoka, umri, baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa hawana uwezo wa kuitumikia Simba.
Sasa tukitaka na si kweli haya maneno ya kutengeneza tu. Sio umecheza mechi kubwa juzi tu hapa, mechi kubwa na Al Ahly. Umri uliongezeka, baada ya kukutana na Yanga umepungua au? Walivyokwenda kucheza na Al Ahly ulipungua.
Waambie asing'ang'anie
Wamekuja na Yanga umri umeongezeka.
huyu.
Haya maneno ya barabarani si kuyasikia mimi hayo.
Kia Mungu anakuambia kuna maneno.
Mchezaji gani Yanga mdogo?
Mwambie huyo huyo tayari kisha.
Nitajie mtu mmoja mdogo. Wewe Zizo namjua?
Mwite aje Masatu mara moja.
Zizo namjua?
Na wewe njoo hapa hapa eh.
Zizo nakwambia 2010 form 4 mpaka leo miaka mingapi?
Hapa na wewe njoo hapa hapa. Unamsikia huyu?
Brother, tatizo lipo kwenye uongozi klabu ya Simba.
Kwa lazima uongozi uwajibike.
Kama wana mapenzi kama sisi wajiuzuru, kwani wanufaika nini pale? Kama wana maslahi wajiuzuru.
Anajua hivi. Huyu hana maneno ya kuongea huyu.
Si wanapenda kama sisi tu?
Mwambie aje muoji huyu ana kiongozi.
Au sio? Waondoke.
Lakini mara nyingi mnaficha ficha mashabiki wa Simba.
Huyu anaongea nini huyu?
Tunafanya nini sasa?
Ficha yale madhaifu hamuyasemi. Leo vipi?
Ongea mpira wewe wapi?
Mara nyingi unaitetea timu yako.
Huyu anaongea vitu hapa.
Ndio, wanasema pambania chako kwanza.
Vipi leo?
Pambania chako, lakini kushinda useme ukweli. Wewe kwa mfano mtoto wa jirani ana degree, mtoto wako mwizi, unaweza kuwashindanisha? Eh? Nani atakayeelezewa vizuri? Mwenye degree au mwizi?
Simba mwizi.
Eh? Basi ameisha afya yangu, mimi nishamaliza hiyo.
Usiondoke.
Nishamaliza.
ZBC. Uje huku baadaye.
Sitaki. Nyinyi siwataki nyinyi.
Acha Mungu ondoke. Uondoke.
Siwataki.
Huyu aje. Lakini ZBC aje hapa.